Masombo, KTN.
Mtazamaji, wazazi na wanafunzi ambao waliathiriwa na ufisadi wa shilingi bilioni 1 kwenye ule mpango wa masomo nchini Ufini kule na Canada leo waliandamana mjini Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu wakitaka kurudishiwa pesa zao. Maandamano hayo yakifanyika siku moja baada ya wazee na viongozi wa makanisa katika kaunti ya Uasin Gishu kuomba msamaha kwa familia ambazo zilihadaiwa na kuahidi kuzisaidia kutatua mzozo huo ndani ya miezi 2 ijayo. Hata hivyo, waathiriwa walikataa ombi hilo, wakati mmoja wa washukiwa wakuu ambao waliokabiliwa na kesi hiyo, Seneta Uasin Gishu Jackson Mandago, akifutiliwa mbali makosa na mahakama. Mwanahabari Elvis Kosgei alifuatilia maandamano hayo.
Usafiri kwenye barabara ya Uganda ulitatizwa kwa muda, wazazi na wanafunzi waliojitokeza jijini wakidai kuwa imekuwa miaka 4 tangu ufisadi huo na viongozi hawajafanya lolote kuwasaidia. Waliongeza kuwa ufisadi huo umevuruga ndoto zao na kuacha familia zikiwa zimetangatanga nyumbani bila mwelekeo.
Si wakubwa wetu wanasema ni viongozi wameenda kuongana ndio wakatoka. Alafu watu wengine wanakuja kuimba hapa. Wanapeleka watu, can you imagine? Amepeleka watu sijui magari gapi huko kotini. Alijuaje atashinda kesi? Alijuaje? Alafu watu wanaanza kuimba huko kotini.
Sisi tunataka haki yetu. Pesa zetu zilienda. Eh? Na sasa sisi, this is our dreams. I remember a lot of students here had a lot of dreams to pursue overseas. They had seen a good life. They wanted to make and change the life of their home.
Wazazi hao waliovamia makao ya EACC na makao makuu ya serikali ya kaunti ya Uasin Gishu walisema wanataka haki yao.
Lakini pesa yangu 1,200,000 iliishia hapa. Ndiposa leo tumekuja tuweze kuthibitisha kwamba bado tunadai serikali ya kaunti ya Uasin Gishu ile pesa yetu.
Million 277,000. Mpaka up to date, I wonder if this is a banana republic. I don't know. I paid my money after the ruling, wanatuambia ati hii pesa ilitumiwa kulipia mtoto mwingine. This is my question. Where did they get this consent ya kutoa pesa yangu alipie mtoto mwingine?
Hata hivyo, tume ya maadili ya kupambana na ufisadi EACC iliwataka wazazi hao kukata rufaa katika mahakama kuu.
You may not require to come back here. You require to go and seek further advice kutoka mahakamani. Ni ngumu unless ni kesi ingine munaleta ambayo ni tofauti na hiyo. Hiyo ni ngumu irudi kwetu na tuianze tena.
Haya yanajiri siku moja baada ya baraza la wazee kutoka jamii ya Kalenjin kuwataka wazazi kusitisha maandamano na badala yake kufanya mazungumzo na wadau wanaohusika.
Uchungu kwa kutopewa nafasi kama vile ilikuwa imekusudiwa. Sasa sisi wazee tuko hapa kusema watu wetu ambaye mko kwa shida, tumesikia kilio chenu, tumesikia malalamiko yenu, tumesikia uchungu wenu.
Wakati huo huo, serikali ya kaunti ya Uasin Gishu kupitia waraka kwenye mtandao wa jamii mnamo Jumatatu walisema kwamba mpango huo haukuwa chini ya mbawa za serikali ya kaunti, ila walitaka mazungumzo na wadau husika ili kupata suluhu ya kudumu. Zaidi ya wazazi 350 wanadai kulipa pesa na kupata fursa za masomo kwa watoto wao. Sasa wanataka wadau wanaohusika kuwajibika pakubwa. Elvis Kosgei, KTN, katika kaunti ya Uasin Gishu.